Yaani alikuchapa mpaka hapo nywele katoka hivyo.
Ndio.
Bari nigware nywele.
Eti akugware nywele. Kuju simame hapa.
Nigware. We unajua nitakuchapa usiponigwara.
Huyu amepewa punishment na daktari, wacha ajikune. Huyu unaitwa nani?
Naitwa Betty.
Unaitwa Betty. Wewe unaitwa?
Naitwa Mary.
Mary. Hebu amka.
Akituleta huku alituambia alikuwa anatupeleka Dubai kazi. But tukifika hapa, venye tu tulikuwa tunaongea na yeye, alituulizia kama tumesikia history ya kuuza kidney.
Mmekaa hapa for how long?
Tumekaa like 1 month na 2 weeks now.
Na nguo mlikuja na hizi?
Hizi ndio nguo tulikuja nazo, hatujai change, tuko tu hivyo. Tangu tuingie hapa. Yeah.
Wewe msichana, pesa za mama ya mtoto wako wapi? Iko wapi?
Mama, jamani.
Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kwa hiyo mnajua kenye tunafanya guys. Manze guys, unajua huyu demo alikuwa na kiburi na muona venye amenifanyia, na alikuwa na kiburi sana manze, hata akasema sijui atuite makarau sijui ma DCI nini na nini. But sasa kenye ilifanya nikakuja daktari sasa, hope umeona. Nikuja na daktari ndio hii kiburi yake venye alikuwa analeta imerudi chini.
Alisema ananivunja mguu.
Alisema atakuvunja mguu. Lakini sasa nani ako chini sasa?
Yeye ndiye amevunjika mguu sasa.
Na unajua guys, sisi tunafanya hizi vitu zote hivi juu ya haki. Unaona? Hata nyinyi mnajua kenye inaendelea na daktari alisema kuna wasichana wako kwa hii nyumba. So nataka tuwatch huyu msichana. Alafu ndo niende bedroom nione kama wasichana wako huko. Si ndio daktari?
So wasichana wako huko. Huko ndio amewarukia na huko ndio wanakaanga. Wakitoka hapo wanaenda choo. Baada ya choo wanarudi hapo. Hawaja hata TV peke yake hawajaiona. Chakula wanawapimia kama umbwa. Hiyo ndio imenikasirisha sana. Na pia amejaribu kuwaongelesha wakubali kutoa hiyo Kidney.
Kidney. Hiyo figo,
Hiyo figo, lakini wamekataa. Sasa baada ya hapo ndio wakakosana, ndio maana anawatesa hivyo. Hata kuna mmoja amepigwa.
Kuna mmoja amepigwa?
Amepigwa mpaka ameng'olewa, ameng'olewa. Alipigwa akashikwa nywele, akashikwa kichwa, sijui nini. Lakini ni sawa. Chenye naomba ni kwamba haki yao itapatikana. So chenye naomba tu uende wachukue. Ndio walete hapa hata pia mimi niwaone. Kwa sababu nimewaonea tu kwa mkono.
Umeonea tu kwa mkono?
So naomba uende walete kwa bedroom. Ndio.
Haya, so guys, unajua kazi ya daktari anakuanga sawa, naona yeye ndiye alindirect hadi hapa na tumeingia kwa nyumba. So hebu kwanza niulize huyu, wako hapa?
Mimi sijui.
Wewe hujui? Haya, utajua sasa. So daktari, wacha niende.
Ndio walete, hata mimi nimetamani kuwaona.
Wadogo. So hii ndio bedroom yake ambayo anaangalia kitchen. Hapa ni kwa choo. Na hii umefungwa. Daktari? Kumefungwa huku bedroom eh.
Okay, sawa, haina shida kwa sababu tuko na mwenyewe hapa. Atashughulikia mtoto yangu. Kifungu ya bedroom iko wapi?
Daktari, naomba usonge hapa kidogo. Hapo karibu ya hivyo.
Oh, nilikuwa naomba mtoto yangu kifungu ya bedroom iko wapi?
Kifungu iko wapi?
Unajua anatamani kuwa kisiwi. Anatamani kuwa kisiwi na anajua kama naweza mfanya kisiwi. Mtoto yangu, kifungu iko wapi?
Kifungu iko wapi?
Mimi sina.
Hauna kifungu?
Mimi sina.
Acha nimuulize tu mara ya mwisho kwa upole. Kifungu ya bedroom iko wapi?
Sina kifungu.
Hauna kifungu. Hapa ni kwa nani?
Hapa ni kwa nani? Toa mikono hapa.
Ni kwangu lakini sitaki kusikia mzee.
Toa mikono hapa.
Sasa huyu inafaa aende kifungu akijikuna. Mtoto yangu niletee kifungu ya bedroom. Ndio nilete.
Sina kifungu.
Ndio niletee kifungu.
Naomba Mungu. Sasa daktari anaomba Mungu. Sisi wote tunamjua Mungu kabisa.
Mtoto yangu
Sasa kama unafanya vitu mbaya, eh?
Hawezi fanya maovu alafu ujifiche chini ya nyuma ya Mungu. Mtoto yangu, nenda ulete tu kifungu vizuri. Sawa sawa.
Nenda ulete kifungu.
Mimi sina ki. Sina ki. Sina.
Hauna kifungu. Hauna.
So umesema hauna ama uko nayo?
Sina kitu.
Hauna.
Hapa si ni kwako?
Nateseka, daddy.
Ah, wachana naye tu mwenyewe ataenda aitoe mahali iko.
Anataja baba yake. Baba yako hayuko hapa. Baba yako hayuko hapa.
Sina key.
Wachana naye tu. Ataendea hata kama amefunga macho.
Oh, ataendea yeye mwenyewe.
Na ataleta tu hapa.
Sasa kifungu mahali iko. Hata alikuwa ameprepare anatoka, umeona ako na bagi yake na hii nguo. Ndio. Yes. Ndio daktari. Wacha yeye nilete kifunguo ndio hii.
Okay. Sawa sawa sawa. Enda walete.
Acha niende. Sasa kufiti, mbona hamkai kwa kitanda?
Tumekatazwa huku kukaa.
Umekatazwa kukaa kwa kitanda?
Eh, hatuwezi kaa huku, tunaweza chapwa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Betty.
Unaitwa Betty.
Eh.
Wewe unaitwa?
Naitwa Mary.
Mary. Hebu amka. Hebu amka kuja huku. Kuja. Kuja, kuja mkae hapa. Kaa hapa.
Mkaliangi kwa vitu zangu.
Wacha wakae wewe.
Watoto.
Kaa, kaa.
Hawakaliangi vitu zangu.
Watakaa sasa leo watakaa. Kaa.
Mkaliangi vitu zangu.
Daktari utabidi uongeze huyu mzee naona kuna kaa.
Niongeze gia kidogo.
Kaa. Anaweza wagonga. Anawaambia msikalie kwa viti zake. Anawaambia mkae chini.
Kuja unigwarie mgongo.
Wacha ajikune peke yake. Kuja ukae.
Nigware, nigware nywele.
Eti akugware nywele. Kuja simama hapa.
Wewe unajua nitakuchapa usiponigwara.
Huyu amepewa punishment na daktari. Wacha ajikune. Akugware aje? Kuja mkae hapa.
Nigware. Betty utakula leo usiponigwara.
Hawatakaa hapa, tunaenda na wao. Kuna maswali nataka niwaulize kidogo. Mlikuja hapa lini?
Last month.
Last month.
Eh, ni sister yangu mkubwa.
Huyu ni sister kama? Huyu ndiye anamwambianga mkae chini msikae kwa kitanda.
Hata si hiyo tu. Hatukulangi kwa hii nyumba. Kukula hata ni once sasa ile tu tumembembeleza na anaturushia tu chakula hapo yenye hata haijapikwa vizuri.
Kuja msimame hapa. Ongeza daktari, simama hapa. Simama hapa.
Anastahili,
Kaa chini.
Unagana umekataa kunigwaria nywele.
Daktari, ongeza hiyo.
Acha niongeze gia.
Eh. Wewe umesema unaitwa?
Kwa vitu zangu.
Naitwa Betty.
Wewe unaitwa?
Mary.
Mary. Mbona nywele hapo kando iko hivyo?
Alikuwa ananichapa akaning'oa nikimwomba simu naongea na mama.
So hamna simu.
Hatuna.
Aliwanyang'anya simu?
Ndio.
Yaani alikuchapa mpaka hapo nywele katoka hivyo?
Ndio.
Eh, hii ni serious.
Wewe, niangalie.
Daktari, naomba kuja ukae hapa. Wacha wakae hapo wawili. Daktari, naomba kuja ukae hapa. Kaa hapa.
Acha nikae na mabusu hapa.
Nigware.
We, wakugware kwa nini?
Nigware.
Jigware peke yako. Unatesa wasichana wengine hapa. Wewe nyamaza.
Kwangu.
Mlipatana na huyu msichana wapi?
Msichana ni wa kutoka huku kwetu. Mamangu alikuwa anatafuta tu agent wa kutupeleka ng'ambo. Tulikuwa tunatafuta kazi. So akameet na yeye online.
Hebu dakika moja, dakika moja. Kuna pesa mama yenu alimpatia?
Eh, kuna pesa alimpea. Huyu alimwambia lazima tutoe pesa kidogo, hiyo ya transport na nini nini hizo passport.
Si ndio? 200,000 kila kusimamia kila mmoja.
So kila mmoja alikuwa anatoa 1,100 100.
Eh, 100 100 kila mtu.
Akamwambia mnaenda Dubai.
Eh, alituambia tunaenda Dubai.
Amesema kwa mwezi mtakuwa mnapata 70,000.
Eh, alituambia hivyo.
Mama yenu aliuza shamba ndiye akampatia hizo pesa.
Ni kweli.
So, Unaona alitaka wachukue pesa. Alafu aende awatoe hiyo figo. Alafu apate pesa nusu, unaona? Yaani kwa hiyo pesa ambayo atauza figo, atoe tu pesa kidogo awapatie, alafu ingine yote ajiwekee. Hiyo ndio ilikuwa hesabu yake, lakini kufika hapa ikakuwa hesabu zake haziingiani vizuri. Lakini pia nilikuwa nimeshamuonea kwa umbali. Ndio maana tumefika hapa. Lakini watoto wangu msijali, mambo itakuwa sawa sawa.
Sasa kuna kitu yenye huyu amewahi waambia?
Yeye alituambia akituleta huko alituambia alikuwa anatupeleka Dubai kazi. But tukifika hapa avenye tu tulikuwa tunaongea na yeye alituulizia kama tumesikia history ya kuuza kidney. Ati wanauzanga 1 million ama ni 500K.
1 million.
Yeah.
Wewe unakaa unasikia njaa sana. Hujai kula? Umekula tangu asubuhi?
Ah, sijakula kitu.
Yeah, akatuambia ati moja tu unauza 1 million. So akatuambia like si tujaribu hii kitu. Alafu si tulimkataza tukamwambia hiyo si hiyo yenye imetuleta huku, si tunataka kwenda Dubai. Hapo sasa ndiye alianza kuchange, akaanza kukua rude.
Dubai ndio baba ya huyu hapo.
Yeye ndiye anafanya hizo ma connection. Huyu anatuma, huyu anachukua, biashara inaendelea.
Hiyo ni tricky sana. So hamjai ongea na mama yenu tangu mtoke ushago?
Hapana, alitunyang'anya masimu akazieka. Tukijaribu hata kumuomba tusalimie hata mama anatuchapa. Alafu ametufungia tu huko ndani, hatuwezi toka, hatuwezi ona hata nje.
Simu za watoto ziko wapi mtoto yangu? Simu ziko wapi?
Mimi sijui.
Unasema simu ziko wapi?
Sijui. Hawana simu hawa watoto wadogo, hawananga simu.
Taleta hizo simu mahali ziko.
Hawananga simu.
Mmemaliza shule?
Beti. Mimi simu.
Mko na ID? Wewe uko na ID?
Kuwekanga vizuri.
Wewe uko na ID?
Sitesi.
Uko na ID?
Sikuwa nataka nikupeleke salon usiteseke.
Maweza naona mmemharibia nini hapa ambako
Sijamchapa, ni kutoa nywele na mtoanga. Tunatoanga ni vile nilikuwa natoka ndo nikasema
Mvuruta vibaya.
Alimfuruta vibaya.
Alimung'oa tu kwanza, alikuwa anamchapa huyo akijaribu kutoroka ndiye akamvuruta.
Wewe unadanganya. Lakini leo hautakula. Ngoja. Haukuli. Unadanganya, si Mary anadanganya.
Tumevumilia ya kutosha.
So alidanganya mama yenu eti anawapeleka Dubai. Mama yenu wakampea 200,000 ndio akuje mpige dili ya kutoa kidney. Unaona? Alafu hiyo pesa akiwapea mpeleke wapi?
Alituambia hiyo pesa akitupea turudi kwetu, alafu tudanganye wazazi wetu tumetoka Dubai, kazi.
Mmetoka Dubai. Hiyo ndio biashara.
Alafu unajua kama sasa hawa juu alikuwa amekosana ni kuwa watu wangewaua, alafu kidney zote na pesa yote ajieke.
So alikuwa atoe pia kidney ndio maybe awafanyie kitu mbaya. Awaue.
Sasa ndio ilikuwa sababu alikuwa amekosana. Unajua wangeelewana. Yeye angechukua nusu awape nusu, lakini juu alikuwa amekataa. Angewacha waende hivyo. Juu angeenda awatambue na kuandaka. Ndio.
Yeah, kuna mtu mwingine amekuja kwa hii nyumba?
Yeah, ashaileta wanaume wengine wawili siku ingine hapo. Akaanza kutuforce tulale na wao. Lakini ni ile tu tulikataa kabisa, tukapingana na yeye, hao wanaume wakatoka tu. Ya tukabaki na yeye akituchapa hapa, alafu akatufunga huko ndani, akatufungia.
So mnafungiwa kwa bedroom.
Yeah, tunafungiwa kwa bedroom na hiyo hata kuoga si rahisi.
Na mnaoganga? Umewahi oga?
Si, hapana.
Mmekaa hapa for how long?
Tumekaa like 1 month na 2 weeks now.
Na nguo mlikuja na hizi?
Hizi ndio nguo tulikuja nazo, hatujai change, tuko tu hivyo. Tangu tuingie hapa. Yeah.
Wewe msichana, pesa za mama ya mtoto wako wapi? Iko wapi?
Mama, jamani.
Nani ako na pesa ya mama yao mtoto?
Mama.
Mama ndiye ako nayo. Okay. So wewe ndio supplier, alafu yeye ndio treasurer. Mama ndio treasurer.
Mama ndo anafanya business.
Sio wewe unafanya?
Ni daddy. Dad.
Ni babako ndiye anafanya? Daktari, hiyo kazi unafaa uisimamishe.
Nitakupea picha ya baba yake. Unajua venye unafanya hata kazi mtu akiwa mbali.
Sasa huyo
Sasa kweli mimi nataka kununuliwa jeep.
Nataka kununuliwa?
Jeep.
Gari.
Gari,
Jeep. Na hiyo na hii kazi unafanya? Kuleta watoto wasichana wenyewe kwa nyumba kuwafungia, hiyo ndio kazi unafanya?
Si nitalipa.
Utalipa unatoa wapi?
Tutalipa pesa tunawagawia kidogo. Acha nibaiwe gari kwanza.
Daktari huyu
Lakini mahali tumefika hapa kesi ni kumaliza kutumaliza. So kitu yenye iko pesa za watoto inafaa zirudishwe. Pesa za hawa watoto inafaa zirudishwe. Hiyo 200,000 inafaa zirudishwe. Na watoto pia inafaa warudi kwao. Alafu kitu ingine ni kwamba hii biashara inafaa ifungwe. Ni ifunge kabisa once and for all. Kuna kitu ndatumia baba ya huyu msichana kwa sababu yeye ndio supplier huko. Yeye ndio anawalink. So nikikata hiyo chain mambo itaisha. Ndio.
Unaona anaingiza mpaka mkono huku anajikuna.
Yes, wacha bado.
Bado?
Hiyo tu ni kusema kweli.
Hiyo ni msemo kweli. Bado punishment.
Punishment yenyewe bado.
So tunafanya, umesema mlikuja na hizi nguo na mjawahi oga, si ndio? Sasa nataka tuwapeleke mukule alafu muoge. From there tutatafuta mama yako ako wapi?
Kilimani.
Kwa Kilimani. Haya, tutatafuta mama yake alafu Hiyo
Kuna biashara ingine sasa busy. Iko kwa meeting baadaye ama kesho.
Tutamtafuta saa hizi tu.
Kesho.
Hiyo ni yako.